Jumalokole achafua hali ya hewa. Hii sentence kwa Kiingereza unaweza ukaitamkaje? Ukiipatia kuna 50,000 hapa kutoka Mapembelo Cargo.
Jumalokole amechafua hali ya hewa. Jumalokole is bad condition.
Juma Lokole?
Is bad condition.
Jumalokole is bad condition.
Eh, niko poa.
Mima uko fresh. Mungu anasaidia.
Nasaidia.
Mima ni vixen lakini pia ni dancer. Kitu ambacho unasema mshika mawili moja humponyoka. Kile ambacho ndo kipo kwenye moyo wako kwa ukubwa zaidi ni kipi? Ni kudance au ni kuwa model?
Kwa sasa hivi ni kwa modo. Yeah.
Lakini zamani ilikuwa ni kudance.
Zamani nilikuwa dancer. Yes.
Kazi ya modeling ambayo unaifanya unaionaje, lakini pia mwenendo wake pamoja na changamoto zake?
Sio haba, alhamdulillah. Mungu anasaidia hivyo hivyo.
Riziki inapatikana.
Kidogo kidogo. Yeah.
Kuna story ambazo zipo bwana kwenye mitandao huko na kitani kwamba mwanamke ambaye anashiriki sana kwenye video za wasanii hizi anaishia tu kucheketuliwa nini kimapenzi na nini, wala hawapati hela yoyote, wanauza tu sura. Hii ipoje? Ni kweli?
Sio kweli. It depends na wewe na bosi wako mnapoenda kushuti mnaongea nini. Kama unataka uonekane tu uchetulie unaonekana. Kama umeenda kikazi, kikazi.
Kazi.
Yeah.
Yeah. Kwa mahesabu yangu ni video 4-5 ambazo umeshashiriki mpaka sasa hivi. Maslahi ya hizo kazi ambazo umezifanya unaonaje? Kuna vitu ambavyo unaona kwenye maisha yako unavifanya na unapata maslahi kupitia hicho unachokifanya?
Yeah. Video sasa hivi nafanya na kidogo zinaniletea riziki. 1 2 3. So jambo la kumkufuru Mungu ni jambo la kumshukuru Mungu.
Maisha
Yeah.
Ulikuwa unafanya dancing pia. Kwa nini sasa hivi kidogo dance kama umepuuza? Maana umeniambia sasa hivi uvixen na model ndio umeiweka juu kidogo. Kwa nini umeacha kudance?
Dance ni kazi kama kazi nyingine za kwenye industry. Lakini kwa upande wangu mimi naona kama vile hailipi sana tofauti na vixen ilivyo. Na pia dance nilikuwa nafanya mimi, wengi wao, sio asilimia zote, wengi wao hujiweka katika kundi ambalo linafanya wasanii wenyewe na watu kwenye game wawadharau. Sasa kwa mmoja kishaharibu mnaonekana wote akili hamna, mnadharaulika. Nachukulia tu si dancer kama dancer wengine. Hivyo.
Ukaona bora nikae pembeni.
Bwana nikae pembeni.
Lakini wapo baadhi ya madensa ambao wanafanya hiyo kazi pia na wanafanya vizuri na pia wamepata maisha pia kupitia hicho. Labda ambacho umekiona kwamba wengi wanafanya kinafanya wadharaulike ni kipi? Yaani kuna maisha gani ambao wanayo madensa wengi?
Wengi wanashindwa kujipa thamani yao, wanashindwa kujiheshimu. Wanaona yani wanajichetua akili wengi wao, ndio maana wengi wanawadharau. Hawapi respect inayotakiwa kupewa. Yeah.
Kuna baadhi ya clip nimeziona bwana ukiwa kwenye kazi yako hiyo ya dancing. Nikasema da, sasa ndugu yangu hapa Mima na nini. Changamoto iko vipi? Kwa sababu kuna video zile ambazo kidogo unakuwa unacheza na nini, usumbufu tunajua pia kuna vijana wale wa hovyo. Nataka vijana wa hovyo ya changamoto zipoje kwenye swala hilo pia, lakini nataka ufahamu pia wewe ni mtu ambaye upo na maisha yako ya mahusiano, labda umeolewa au kuna boyfriend.
Kuhusu relationship no comment. Yeah, yani sina majibu.
Hauna majibu. Ila wale ambao walikuwa wanakusumbua sumbua kuhusu tu kuona kile unachokifanya una dance nini,
Awali wamenitamani. Kuna watu walinijua before kabla sijawa Mima. Niko mtu mwingine. Na kuna ambao wananiona Mima na wananitamani. Kwa hiyo siwezi kuwa compare watu wawili. Sawa. Yeah, kwa hivyo.
yule anayekutamani tunamwambia
Niko busy na kazi. Kwenye kazi tufanye kazi, kwenye jokes tufanye jokes. Na kwenye mapenzi ni mapenzi. Yeah.
kuna kazi ilikuja mikononi mwako lakini ikashindwa kufanikiwa kwa sababu aliyekuletea hiyo kazi alikuwa anataka mshiriki mapenzi.
Yeah, zipo nyingi. Nyingi sana. Unaweza kukuta sehemu tunaenda kushuti sehemu fulani, let's say tunaenda kushuti Morogoro. Alafu kwenye ile budget anayokuletea, pale ile budget yetu haijakaa sawa, nachukuliwa room tatu ya msanii, si manager na ya kwangu mimi ninayekupeleka. Mimi na yeye tutalala wote. Sasa unafikiria nini? Mimi nalala na yeye unanipeleka nini?
Yeah.
Nyingi.
Kwa tunaenda kwenye kazi Morogoro, lakini bwana room za wasanii hizi, ila mimi na wewe tunachukua
Tena nakwambia kabisa ukienda kule ni yeye ni wa kwangu na hakuta hauna hata mazoea yale ya kukaa kwenye relationship.
Yeah, mjue kuwa na mahusiano na nini.
Yeah.
Yeah. Kwa experience yako ya maisha na hizo pitapita na namna ambavyo wanaume wamekuwa wakikusumbua kwenye swala la mahusiano ya mapenzi, kwako wanaume ni watu wa aina gani kupitia yale maisha ambayo umekuwa ukiyapitia kutokana na huo usumbufu sumbufu pia?
Wanaume bwana, wanajua wanaume wako aina mbili.
Kuna wanaojielewa na wasiojielewa, eh?
Yeah.
Ila mimi wengi sana ambao wanaonifuataga kwenye game ni ambao hawajielewi. Ni wakula na kwenda. Kwa hiyo mara nyingi waga sijengangi mazoea nao. Tufanye kazi tumalize tuondoke. Yes.
Mwanaume ambaye hajielewi unaweza ukamtambuaje haraka haraka?
Maneno yake tu anavyokaa anaongea. Mara shape yako, mara sijui nini, mara sijui alokuwa naye anafaidi. Unamuona kabisa huyo. Lack of knowledge.
Mwanaume fresh.
Yaani anakosa elimu ambayo yaani sijui niekeje.
Yeah.
Kama vile akili hana. Unamuona takataka tu.
Yeah.
Yeah.
Mabinti wengi utamsikia bwana, mimi napenda mwanaume gentleman, mwanaume fulani hivi handsome akionekana nini. Mimi ni mwanaume gani ambaye hata aje vipi kumapproach, lakini kuna vitu ambavyo anaweza akamtamani mwanaume huyo kuwa naye kwenye mahusiano. Haijalishi amekuja kwa staili gani kwenye kumtaka.
Bwana mimi sipendagi hawa vingasto wanaojifanyaga walamba lips ya kwenye body mdoto anashinda gym. Unajua wale sio wanaume wale. Wale ni mifano ya wanaume.
Mifano ya wanaume.
Wengi wao washa left group. Ila wanaziba matukio yao kupitia gym waonekane nini body yao. Yeah.
Ila ndio mapapai.
Wengi mapapai tena mabovu, bora papai beach ambao lipo huku na huku. Papai bovu kabisa.
Serious.
Serious nawaambia.
Na ushakutana nao sana.
Mimi ndo naishi nao. Yeah. Siwazungumzii kwa ubaya ila hao wanaojifanyaga masharobalo sijui wengi wao wanashinda sana TikTok. Wale sio wanaume. Mwanaume huwezi kushinda TikTok muda wote. Yeah.
Wanaume unashindaje TikTok na Insta?
Unatafuta hela saa ngapi? Inabidi uhudumie mtu uliokuwa naye.
Yeah.
Ukishindwa wenzao wanakusaidia.
Yeah.
Yeah.
Kisha siku watu wanapita.
Watu wanapita na mtu wako. Mwisho wanasema ni saliti. Anakucheat wapi? Wewe mwenyewe umeanza kujicheat before. Yeah.
So, Mima, nataka tupige story lakini pia tuzungumze vitu vingine ambavyo vinahusu tu maisha ya kawaida pia. Hivi huwa unakaga jikoni na unapika sana?
Sana. Na napika chakula kizuri sana.
Yaani chakula kizuri kweli kweli.
Sana. Tena chakula changu napika cha Kiswahili.
Chakula gani ambacho huwa unapenda kukipika?
Sana sana. Napenda kupika ugali, dagaa na mayai. Ni pilipili na ndimu kwa mbali. Wewe, achana nao na kula pizza kila siku.
Hatari. Si mchezo.
Sio mchezo.
Kwenye mapishi ya chakula.
Ukishakula kile chakula pembeni kuna mlenda wako safi.
Yeah.
Wewe mwenyewe utaona mabadiliko. Utaona ni chakula kila siku natamani ni kile.
Yeah. Kwenye mapishi bwana, pilipili pamoja na bamia ni moja kati ya vitu ambavyo vinatumika sana kwenye mboga. Yeah. Nataka kwa Kiingereza pilipili na bamia, nataka nipike mboga ambayo nitatumia pilipili pamoja na bamia. Kwa Kiingereza tunasemaje?
Nataka uniaibishe mbele ya kamera. Sijasoma bwana.
Kwani uliishia darasa, uliishia elimu yako iliishia vipi?
Sikumbuki.
Kweli?
Sikumbuki nimeishia kidato.
Primary umemaliza fresh.
Nahisi nilimaliza.
Unahisi.
Nahisi nilimaliza.
Sekondari ulisoma?
Sikumbuki kama nilisoma sekondari.
Haukumbuki?
Sikumbuki.
Lakini mtu akikwambia welcome unaelewa maana. I love you unaelewa.
Naelewa elewa. Ay, sasa hiyo hata kibubu anaijua bwana we.
Sasa sikia, mi niko na 50,000 hapa kutoka Mapembelo Cargo. Ndugu zangu wa Mapembelo Cargo wameniambia akipatia mtu utakayemuuliza hilo swali tunampa shilingi 50,000 cash chap. Naona hii sikupite ndugu yangu kabisa yani. Kuna style Mange Kimambi anapostigi vitu vyake vile, story zake zile ambazo anaposti kwenye app. Utakuta kaandika pale title, Juma Lokole achafua hali ya hewa. Si ndio? Juma Lokole achafua hali ya hewa. Hii sentence kwa Kiingereza unaweza ukaitamkaje? Ukiipatia kuna 50,000 hapa kutoka Mapembelo Cargo.
Juma Lokole amechafua hali ya hewa. Juma Lokole is bad condition.
Juma Lokole?
Is bad condition.
Juma Lokole is bad condition.
Umo umo.
Kweli? Hapo mimi sijasoma ndugu yangu, itakuwa hivyo.
Kweli? Ndio hivyo hivyo.
Jamani, mimi nimemuuliza hapa kuna 50,000 kutoka kwa ndugu zetu Mapembelo Cargo, na kama amepatia comment yenu pia itatoa majibu, tutampatia hela yake. Juma Lokole amechafua hali ya hewa. Hii sentence kwa Kiingereza tunaitamkaje? Jibu lake
Juma Lokole is bad condition.
Lokole is bad condition. Ndugu zetu ambao wanatuangalia hapa watatusaidia bwana, mimi sijasoma mimi bwana. Kwa hiyo hao watatusaidia. Badman, chata fulani hivi ambao umevaa kwenye t-shirt yako. Badman ni nini maana yake?
Badman ni kakaangu.
Badman ni kaka yako.
Mtu mbadi.
Kaka yako mtu mbadi.
Mtu mbadi.
Yaani ndio jina lake huwa anaitwa Badman.
Badman.
Hatari.
Yeah.
Ningeshangaa mimi amevaa sasa, sijasoma mimi Kiingereza kipande, lakini hii badman tena hashtag badman.
Na yeye mwenyewe alinikalilisha Badman, nilikuwa siwezi kuitamka hii. Akaniambia Badman. Yeah.